Naam, karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Dr. Mbewa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo ambayo yanakuja katika chaneli yetu pendwa ya Dr. Mbewa. Pia usisahau kulike na kucomment. Naam, kwa siku ya leo tunaenda kuangalia hiyo dawa ambayo unaona hapo. Huo unga sio unga wa ubuyu, huo unga ni dawa ambayo inaitwa Itinginya. Hii dawa inapatikana huko Mwanza, inapatikana pia Tabora. Baadhi ya Wasukuma na baadhi ya Wanyamwezi wanaifahamu vizuri kabisa hii dawa. Hii dawa leo tunaenda kuiangalia katika mvuto. Hii dawa Itinginya ni kiboko ya mvuto. Kwa hiyo leo naenda kukuelezea hii dawa ni jinsi gani utaitumia ili uweze kukuletea nguvu, kukuletea mvuto mzuri kabisa. Hii dawa utaenda kuchanganya katika mafuta. Utaitumia hii Itinginya kwenye mafuta kidogo, mafuta ya kupakaa. Utaweka kwenye mafuta yako ya kupakaa, iwe losheni, iwe mafuta ya nazi, iwe mafuta ya mzeituni au mafuta yoyote ya mgando. Utaichanganya hiyo dawa yako, utakuwa unapakaa. Lakini pia usisahau kuweka manuizi, kutia nia katika dawa. Lakini pia unaweza ukaitumia hii Itinginya katika kuoga. Je, utaitumiaje hii Itinginya katika kuoga ili iweze kuletea matokeo mazuri baada ya siku 7, uwe na mvuto mzuri, nyota yako ikiwa imesafishika vizuri? Utachukua hiyo Itinginya, utachanganya na ichababila, utachanganya na mliliwa, utachanganya itetemya, utachanganya italigula, mtifedha, utachanganya na ngachalo, mkanya, utachanganya na sansi. Hizi dawa zote zinapatikana kwenye maduka ya dawa ya asili, lakini pia kwa watu ambao wapo vijijini huko Tabora na Mwanza, hizi dawa zinapatikana kabisa bila utata wowote. Utachanganya hizo dawa zako na hizo kutajia hapo, utaenda kuoga. Pia utachanganya hiyo Itinginya ikiwa peke yake bila kuchanganya na kitu chochote, utaweka kwenye mafuta, utakuwa unapakaa. Hakikisha unatia nia katika dawa, unaweka manuizi yako kwamba unataka utumie dawa ikakusaidieje. Kama unataka ilete mvuto, ilete mvuto wa vipi? Unataka mambo yako yaendeje? Labda unaona mikosi mingi inakusonga, mara madeni, mara nini, unaenda kuomba kazi, unakuwa upati kazi, nuksi zimekuwa zimetawala. Maana njia tunazopita hizi za siku hizi kuna mambo mengi njiani, watu wachawi wanaweka mambo yao, watu wabaya sana bana. Kwa hiyo utachukua hizo dawa zako, utaenda kuoga, utachukua hiyo Itinginya, utaenda kuweka katika mafuta na utakuwa unapakaa ili kuongeza mvuto na kusafisha nyota yako iweze kung'aa mbele za watu, iweze kuonekana. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia Gongo la Mboto ndiko tunakopatikana, Mabibo Mwisho pia tunapatikana kote. Kuna maduka yetu ya dawa za asili, utafika utajipatia tiba, utajipatia dawa za asili kabisa ambazo hazina kemikali, dawa original kabisa ambazo zinatoka mikoani. Kwa watu wote ambao watakuwa katika mikoa mingine ambayo utataka kutumiwa, utatumiwa dawa. Kwa ambayo unataka wewe, unataka tiba au unataka ushauri, utapewa ushauri. Ushauri ni bure kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Dr. Mbewa nipo kwa ajili yako, karibuni sana. Lakini pia namba zangu ambazo napatikana ni 07 83 73 57 92 au 06 26 10 40 51. Gongo la Mboto, Dar es Salaam ndipo tunapatikana. Namba yangu ya WhatsApp ni 07 83 73 57 92. Karibu sana kwa tiba, karibu sana kwa ushauri. Karibuni sana ndugu zangu. Niseme tu sina la ziada, lakini usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia mwendelezo wa masomo yako katika tiba katika chaneli yetu pendwa ya Dr. Mbewa. Shukrani sana, niwatakie kazi njema na utendaji mwema.